Karibu Tuzo Online.
Pale pale Simba.
Nasema sisi wenyewe ndio tuna shida.
Juzi bodi ya viongozi, shida iko wapi?
Narudia swali, sisi ndio tuna shida. Kuna watu wenyewe wanajua hiyo password yao wanayo wao.
Kuna watu wanaihujumu.
Wao hiyo password wakitoa ndio Simba itakuja kushinda.
Kuna watu
Zaidi ya hapo itaendelea kufungwa. Wanajua wenyewe. Sasa niwaambie nini?
wanaihujumu Simba.
Nasema hivi, password ya Simba kushinda wanao Simba wenyewe. Lakini hiyo password kama Simba hajaitoa, tumefungwa mara 6 mfululizo. Bado mara 4 iwe mara 10.
Bado?
Mara wamesema mara 10 mfululizo.
Kwa hiyo ni wazi mchungaji, mmefikia huku klabu kubwa kama ya Simba.
Na wanaelekea kwenda kufanikiwa. Nakuuliza swali, tumefungwa mara 4, mara 6. Imebakisha mara ngapi?
Mara 4.
Na maana ubingwa atabeba mara 10. Sasa kwa njia hizi kwa nini wasishinde? Mpira tucheze sisi, tuje tufungwe sisi.
Wewe binafsi unadhani mmezidiwa ndani ya uwanja leo hii?
Mimi bwana, mimi ndani ya uwanja sina shida. Kocha wa Simba hana shida. Wachezaji hawana shida. Sisi ndio mpira unatushinda.
Sasa mpira mchungaji, mpira unawashindaje wakati ni uwanjani brother?
Umeshanielewa mpaka hapo? Nasema hivi, mambo ya Simba na Yanga tunayajua sisi wenyewe.
Hey.
Mambo ya Simba na Yanga yanajua nje ya uwanja. Kama nje ya uwanja wenzetu wanatuzidi.
Mchungaji, umezungumza kwamba utatoa neno na klabu ya Simba
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi. Kwa nini tufungwe mara 6 mfululizo?
utastaafu kushabikia Simba.
Nasema hivi, kesho nitazungumza rasmi kwa nini Simba ifungwe mara 6.
Umesema kwamba
Na ni aibu kwa nembo hii ya Simba Sports Club. Watu wanaichezea kumfungwa na mtani wako mara 6. Haijawahi kutokea.
Ulizungumza ukasema ukifungwa mara 6 unaacha kushabikia Simba, kwamba huenda ukaachana kushabikia na Simba.
Ndio kesho nitazungumza rasmi. Kesho nitazungumza rasmi. Kinachoniuma zaidi ni kwamba wanasimba wanaondoka huku wamefurahia.
Wanachekelea viongozi ama mashabiki.
Wanachekea wana kawaida. Ni aibu kubwa hawa watu hawa wanazidi kutucheka sisi. Mara 6 mfululizo, bado mara 4 ifike mara 10 na kwa picha hii na ubingwa wanabeba tena. Sasa hivi wanangao wanao ndani. Sasa hivi kilichobaki ni ubingwa wa ligi kuu. Wanachofanya wao wanakusubiria. Unacheza mechi zingine zote, ukikutana na kugonga na beba ubingwa.
Mchungaji, hili ni anguko kubwa kwa Simba.
Sio dogo. Sio dogo.
Kufungwa na Yanga mara 6.
Nasema sio dogo, ni anguko kubwa. Na plani yao kwa sababu ni mara 10, kwa njia hizi watafanikiwa.
Kuna mtu wa Yanga ndani ya Simba?
Password tunayo sisi.
Mlikuwa mnalaumu viongozi.
Password tunayo sisi. Tukifungua ile password ndio sisi tutaamua, je, Simba ifunge Yanga au Yanga endelee kutufunga. Hiyo password haijafunguka mpaka leo, tunaendelea kufungwa na Yanga na bado
Mchungaji, huoni pressure inaendelea kuwa kubwa kwa Simba na mnaelekea kimataifa?
tushazoea sasa mara 6. Sasa una nini tena? Umefungwa mara ya kwanza. Kila kocha anajifunzia kwako. Kuanzia Nabi, kuanzia Gamondi, yule aliyekuja juzi. Eti leo kama rekodi lote lakini kapata point 3.
Hadi mliwekewa milioni 100 kama Simba na
Hata kama waacha na ahadi, hata kama tungekuwa B kwa mipango iliyopo. Sikiliza kwambie, kwa mipango ambayo imechorwa, kwa mchoro ambao umetengenezwa, huo mchoro kwamba Simba afungwe mara 10, huo mchoro kwamba Yanga achukue mara 10, mchoro unaendelea kukamilika. Kama tumefungwa na Yanga mara 6, bado mara 4. Kama tumekosa ubingwa mara 5, bado mara ngapi? Bado mara 5.
Faldo alitoa kauli akasema msimu huu ni msimu wa mataji. Mataji yameanza kupotea mapema.
Mataji labda kila bingwa. Nasema hivi, mataji labda kila bingwa ndani ya sasa mara 6 tunakubali.
Ila ndani mmewashindwa Yanga.
Wewe sasa utakata nini? Umefungwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na makocha tofauti tofauti.
Viongozi wanapaswa kujitathmini.
Kwa hili wajitathmini.
Viongozi, kuna shida.
Kwa hili wajitathmini. Hili halijakaa sawa.
Kuna shida.
Nembo ya Simba inazidi kupotea hii. Hii nembo watu wameipigania. Kuna watu wamekufa kwa ajili ya nembo ya Simba. Leo hii nembo inazidi kupotea mara 6 mfululizo.
Kirahisi.
Mtu unafungwa tu. Watu wanaondoka leo wanalia. Sisi imefikia hatua sasa hivi Simba Day ndio sherehe yetu ya mwisho.
Watu wana Simba Day.
Niache nizungumze kidogo. Yaani Simba, wana Simba sasa hivi imefikia hatua tunanunua nguo za sikukuu za jezi zetu. Si unaelewa? Tunajazana uwanjani tumevaa nguo za sikukuu. Sikukuu ikiisha Simba Day, kuanzia hapo sisi ni vilio tu. Kuanzia hapo hakuna furaha tena.
Hakuna furaha.
Leo hii unaona wana Simba leo wamevaa nguo zao, wamependeza.
Jezi mmenunua.
Leo mpya. Leo wanakuja wanalia tena.
Wanashindwa kumitendea haki.
Wenye jezi za Puneki wao ndo wanafurahi. Wenye jezi za misalaba wao ndo wanafurahi. Maana yake ni nini? Nisikilize ndugu yangu bwana nani Singano. Maana yake ni nini? Simba tutateseka sana.
Simba
Tutateseka sana.
Mo amefanya kila kitu ndani ya Simba.
Nasema hivi, Simba tutateseka sana kufungwa na Yanga.
Mlililia usajili, usajili umeletwa mchungaji.
Hicho sio usajili kaka, hicho sio refari, hicho sio kocha. Sisi wenyewe password ya kuifunga na ya kufunga Yanga bado tunayo, haijatoka
Sasa mnafanyaje? Itoeni sasa.
mpaka waamue wao wenye password yao.
Kina nani? Akina nani?
Wao wenyewe ndio wanajua, wakiamua wao ndio password itaisha.
Ipo kwa
Bila hivyo Mama tunaendelea kuteseka mpaka
Hawa watu wanamlaumu mwalimu, watu wanamlaumu uongozi, hawa watu mpira hawajui. Umeona? Unamlaumu mwalimu kafanyaje? Timu imecheza, timu ina target zaidi ya 6. Umeona bwana? Timu kila mtu kaona pale Yanga hamna chochote anachokifanya zaidi ya kufunga lile goli, na goli lenyewe sio goli sio nini, lakini ndio refa kaamua kuweka. Unaweza kumlaumu mwalimu au unamlaumu kiongozi? Kilipi? Watu wamepambana, matokeo ya mpira ndio yale, kila mtu ameona.
Machungu yako wewe unayapeleka wapi? Ni kwa wachezaji au kwa mwamuzi?
Mimi machungu yangu siapeleki popote, naomba Mwenyezi Mungu tutulie, washabiki wa Simba, viongozi watulie. Hii ilikuwa bonanza. Hii mechi ya kufungua nini? Kufungua msimu. Mechi ambayo haina maana yoyote isipokuwa tu kwa sababu ndio Simba na Yanga. Ushafahamu? Tutulie, timu yetu si nzuri, tujipange, tucheze mpira. Sisi kwa sababu kiu yetu ni makombe, sio kiu yetu kumfunga Yanga. Kiu yetu sisi kubwa ni makombe.
Moja ya kombe ambalo mnalitamani ni hili ambalo mmelipoteza, ngao ya jamii.
Hapana, hili sio kombe. Hii ni ngao ya jamii, sio kombe. Wewe ukiita kombe mtangazaji unakuwa unakosea. Hili sio kombe. Hii ni ngao ya jamii, ufunguzi. Ushanifahamu? Yaani Simba amefanya kila kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu hakutaka.
Mara ya sita mfululizo mnafungwa na Yanga.
Naam.
Ni dhahiri shairi nyinyi ni mateja kwa Yanga.
Hapana. Wamepata matokeo. Hatuwezi kusema sio wateja. Wateja wanakuwa vipi? Wateja ambao watu wakija wanakupigeni wanaondoka. Lakini mpira unaochezwa, marefari jinsi wanavyochezesha, nyinyi wenyewe mnaona. Mnaelewa? Wakati mwingine kweli tunafungwa kimpira, lakini wakati mwingine waamuzi wanatufungisha. Umeona bwana? Waamuzi wanatufungisha kwa sababu wakati mwingine unaona kabisa sisi tunaenda kwa ataki. Refa ataki, anapiga filimbi. Lakini faulo zile zile kwa wao inakuwa faulo. Hasa nafikiri unafanyaje? Tunaacha kudula iwe tu.
Mbio za ubingwa tayari mmeanza mchezo wenu wa kwanza kabisa kwa kufungwa. Unadhani mnaweza kutetea ubingwa wenu kwa kikosi ulichokiona?
Sisi sio mabingwa kwanza. Kwa hiyo hatuwezi kutetea ubingwa yoyote. Sisi sio mabingwa.
Mlishawahi kushika ubingwa miaka kadhaa nyuma, na huu mwaka mnasema mnarejesha makombe yenu.
Sisi lengo letu kama mwanzo nilivyokuambia, nimekwambia nataka viongozi, mashabiki, wanachama tutulie. Tutulie, timu yetu sisi nzuri. Tutulie, tujipange. Sisi kiu yetu kubwa ni makombe, sio kumfunga Yanga. Ushaifahamu? Unaweza kumfunga Yanga afu kombe wanachukua wao. Ina maana gani? Sisi kiu yetu kubwa kwanza tuchukue ubingwa. Afu haya masuala ya kumfunga Yanga atakuja tu.
Kwa maana hiyo kumfunga Yanga uhitaji tena.
Sio sihitaji tena. Ikitokea kumfunga Yanga sawa, ndio maana tunapambana katika kumfunga Yanga. Wewe mwenyewe umeona kama mpira umeangalia, umeona. Tumejaribu kufanya kila kitu, imeshindikana. Isipokuwa kila kitu kina kadari. Mwenyezi Mungu amewapa wao, ipo siku na sisi Mungu atatupa.
Yanga walikuwa bora eneo gani sana leo mpaka mkashindwa?
Yanga hamna sehemu alikuwa bora. Yanga hamna sehemu yote alikuwa bora. Isipokuwa bora kubwa sana labda anasema labda Diarra. Diarra leo ndio alikuwa bora. Man of the match ni Diarra. Lakini unaweza kutajia wewe nani alikuwa bora zaidi ya Diarra uwanjani?
Kwa maana hiyo Yanga bado unahisi bado yeye hana uwezo wote ule mbele yako.
Yanga uwezo wanao, ni timu kubwa, ni timu ambayo ukiacha Simba, timu inayofuata kwa kubwa ni Yanga. Unaelewa? Bado wana uwezo wa kuchukua ubingwa na bado wanaweza kupoteza ubingwa. Unaelewa? Naelewa jinsi wanavyojipanga. Lakini sisi mimi kilio changu nataka viongozi watulie, mashabiki tutulie, wananchi yani viongozi watulie, wanachama tutulie. Mwaka huu sisi tunachukua ubingwa.
Mwaka huu bwana, shukrani sana.
Tunachukua ubingwa. Inshallah.